Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maashara almuslimin, hii ni sehemu ya pili katika kujibu madai ya Aweso katika video zake mbili alizozitoa kwa jina Madrasatu Ahli Albayt. Taib, tutaendelea na mtindo ule ule, tusikilize maneno yake kwanza alafu nielezee yaliyomo ndani yake.
Bali wengine ingawa ni wachache wakavuka mipaka mpaka kwenda kumkosea heshima Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. Na hili ili nilitatue, wengi wanadhani wanaojinasibisha na madrasa ya Ahlul Bait ama wanaojulikana, ili tuwe wawazi, wanaojulikana kama Mashia, wengi wanadhani kwa kila mshia anamtukana Saida Aisha. Hilo si kweli. Ukirudi katika maraji zao, katika vitabu vikubwa vyao vya maulama wakubwa wanaotegemea, wote wanakataa kuguswa ummahatil mu'minin. Haya ni maneno ambayo kwamba yanazungushwa na baadhi ambayo kwamba hawakubaliki kabisa kule. Ni maneno ambayo kwamba mara nyingi huzungushwa katika hizi alkanawati alfadaiya, channel ambazo kwamba zimejaa katika dishi zenye kumhudumikia Dajjali na kumhudumikia sheitani.
Naam, umesikia hayo ndugu Muislamu, madai yake aliyozungumza. Kwanza kabisa hapa ni kuwasemea urongo mashia, kuwadanganyia mashia katika njia ya kuwatetea. Yani kusema kuwa mashia hawakejeli nani ummahatil mu'minin, mamama wa waumini wake za Mtume alayhi salatu wassalam, au hawaruhusu hilo, wanalikataa hilo, wanalikanusha hilo, na kusema kuwa haya yanayopatikana ni kuwa kwenye mitandao peke yake na televisheni fulani ambazo kwamba zinatetea Dajjali na sheitani. Taib, lakini vitabu vikubwa wa mashia na mashia wale ulama wao wakubwa hawakubali hilo, si kweli. Bali ukweli kuwa hizi televisheni zinatetea Dajjali na sheitani, pamoja na kuwa pia vitabu vya mashia na mashia ulama wakubwa wa kishia wanatetea Dajjali na sheitani vile vile, si kama anavyodai yeye huyu bwana. Na hii ndio hali ya masufi. Masufi daiman kama ilivyosemekana kuwa wao ni daraja, ni bridge ya kuingilia kwenye ushia. Lidhalika hutakuta sehemu ushia umeingia isipokuwa ukipeleleza, ukichunguza utapata walitumia njia ya masufi ndio kuingia ile sehemu. Na ushahidi mkubwa ni kwetu Kenya, ushia ulivyoingia ulipitia masufi, na wao waliokuwa masufi ndio viongozi wakubwa wa kishia. Na katika hili kuthibitisha urongo wake hunu na madai yake haya ambayo kwamba si sahih, nitakunukulia baadhi ya vitabu vikubwa vyenye kutegemewa katika mashia na maneno ya ulama wao wakubwa wakimlaani, wakimkufurisha Aisha radhiallahu anha na wengineo katika ummahat almuslimin, bali na masahaba kwa jumla, isipokuwa wale wachache wanaowataka wao katika ahlul bait. Tayib, ndio ujue urongo wa madai yake. Kwanza kabisa kuna kitabu maarufu kinachotegemewa na mashia chaitwa As-Siratul Mustaqim ala Mustahiqi At-Taqdim, njia iliyonyooka ya kubainisha wale ambao kwamba wanaostahiki kutangulizwa, yani ahlul bait ndio wanaostahiki kutangulizwa, akimkusudia hapa nani? Ali ibn Abi Talib ndio anayestahili kutangulizwa. Kitabu hicho kiufupi tu ameanza kuelezea kuwa kumthibitisha kuwa kuwepo kwa Allah, mlango wa kwanza. Mlango wa pili kuthibitisha muujiza kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallam, taib, ambao kwamba ni mlango yote milango miwili mifupi. Mlango wa tatu ni kuthibitisha yani isma na kuwa amechaguliwa Ali ibn Abi Talib na Mtume, mlango mkubwa. Mlango wa nne kuthibitisha muujizat za Ali ibn Abi Talib, na ni mlango mkubwa. Mtume hakuthibitisha muujizat wala, yani kitabu kikubwa kinazungumzia mkubwa, kinazungumzia Ali. Alafu mlango wa tano ni kuthibitisha kuhusu uadui au ukafiri wa Abu Bakar, akaja kwa Umar, kisha mlango wa sita akaja kwa Uthman, akaja alafu baadaye akaja kuzungumzia ummahat almu'minin. Tayib, almuhim alipomzungumzia Aisha radhiallahu anha, anwani ya ule mlango, ile fasl, anwani yake aliipatia hivi, asema faslun fi ummi shurur. Hii ni fasl, hii ni sehemu ya kitabu tutazungumzia ndani yake huyu mama wa shari. Amuita nani? Aisha radhiallahu anha ummu shurur, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemuita ni ummul mu'minin, yeye na wake wengine za Mtume alayhi salatu wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema wazawajuhu ummahatuhum.
Wake za Mtume ni mamama wa waumini, yeye amuita Aisha ummu shurur. Ndani yake katika hunu mlango chini yake asema haya maneno, asema tanukuu sehemu tu ya mahalu shahid, sehemu ya ushahidi, asema wa amma wasiyatuhu, yani wasia wa Mtume alipomusia lahu, yani kumusia Ali, wa amma wasiyatuhu lahu bil irfaqi, yani Mtume alipomusia, amenukuu hapo mbele kabla kuwa Mtume alimusia Ali amuone huruma, amhurumie nani? Aisha. Taib, asema ama wasia hunu Ali Mtume kumusia Ali amhurumie Aisha, sikuwa ni makana na manzila ya Aisha, la. Asema fa innama huwa saunun li'irdhi Ali min ahli nifaqi, huku ni kulinda heshima ya Ali kutokamana na hawa wanafiki. Yani Aisha ni mnafiki, Mtume akamwambia Ali, mhurumie huyu mnafiki asije akaharibu heshima yako. Yani haya maneno asema huyu bwana An-Nabati, mwenye kitabu An-Nabati, kwenye kitabu ambacho kinachoitwa, ndio tanguliza kusema jina lake, As-Siratul Mustaqim ala Mustahiqi at-Taqdim. Haya maneno yasema katika ukurasa wa mjalad wa 3 ukurasa 161. Mjalad huo huo katika ukurasa 164 amsemea urongo al-Imam al-Bukhari ili kuja kumkejeli nani? Aisha. Sikiliza anavyosema, asema wa fi sahih al-Bukhari alfitnatu takhruju min hahuna min haythu tatla'u qarnu ash-shaytan wa ashara ila maskani Aisha. Asema Mtume alisema fitna itatoka hapa ambapo kwamba kutatoka pembe ya sheitani. Taib, alafu asema akasheria kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya Aisha. Ni nyumba ya Aisha ndio fitna itatoka, na ndio yeye ndio pembe ya sheitani. Haya maneno amsingizia urongo riwaya ya Bukhari, ameongeza wa ashara ila maskani Aisha, yani Mtume akusudia maskani ya nani? Amkusudia Aisha anavyosema yeye. Taib, naam. Alafu tuangalie maneno ya kitabu katika kitabu chengine, au kabla hapo hichi kitabu As-Siratul Mustaqim ala Mustahiqi at-Taqdim, alipomaliza akataja hayo maneno nilionukuu na baadhi na mengineo yote, akitaja dalili nyingi kuthibitisha ukafiri wa Aisha kama alivyosema yeye mwenyewe, atakaye kurudi kuhakikisha arudi ahakikishe. Taib, bali amesarihisha wazi mambo, jambo la kumkufurisha Aisha na kumuita ni mnafiki. Taib, baada hapo akaleta mlango mwingine kamili kuthibitisha ukafiri wa nani? Wa Hafsa binti Umar, ambaye kwamba ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, hivi ni vitabu vyao. Kitabu chingine pia Biharul Anwar lilMajlisi, maarufu kitabu kikubwa cha ahadith au cha tafsir ya Al-Majlisi. Taib, Biharul Anwar asema ndani yake katika mjalad wa 28 ukurasa kutoka ukurasa 149 mpaka ukurasa 151. Taib, asema inna akthara ar-riwayat al-madhkuratu tantahi ila Aisha, akielezea baadhi ya riwayat ambazo kwamba Ahlus Sunna wanazitegemea, asema nyingi zinarejelea kwa nani? Kwa Aisha. Aisha ni katika mukthirin min as-sahaba, ni katika waliorawi hadithi nyingi, asema nyingi zinarudi kwa Aisha. Taib, maneno akaendelea mpaka akasema, asema wasayati fi akhbarina min dhammiha wa qadhi fiha wa annaha kanat mimman yakdhibu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Asema itakuja katika habari zetu sisi Mashia kueleza kukuwa Aisha, yani kueleza kumkejeli Aisha na kumtia toa na kumjuruhi Aisha na kueleza kuwa Aisha alikuwa akimsemea Mtume urongo. Haya asema Al-Majlisi katika ulama wao wakubwa. Taib, kwenye kitabu chake Bihar al-Anwar. Alafu aendelea asema wa bil jumla bughdhuha li amiri al-mu'minin awwalan wa akhiran huwa ashharu min kufri Iblis. Aisha kumchukia Ali ibn Abi Talib, hili jambo lajulikana zaidi kuliko watu kujua ukafiri wa Iblis. Yani Aisha alikimchukia Ali. Alafu aendelea mbele asema kama annahu, kama kwa jambo hili la Aisha kumchukia Ali, kafin fi dalalati ala kufriha wa nifaqiha, latosha kujulisha ukafiri wa Aisha na unafiki wake. Subhanallah. Haya maneno wanasema ulama wakubwa kwenye vitabu vyao vya kutegemewa. Alafu huyu bwana Aweso hadha almubtadi almulabbis atuambia kuwa ulama wakubwa wa Kishia wanakataa kukejeliwa ummahatul mu'minin. La haula wala quwwata illa billah. Huku ni kuwatetea mashia na kufanya kwa kuwa madhhabi yao ienee kwenye awamu nnas, kuficha uovu wao ili madhhabi yao ienee. Wallahu almusta'an. Ama kuhusu mashia kuwatukana masahaba, hili zungumza utakavyokuzungumza ni mengi sana. Nitakutajia nukulu moja peke yake kwenye kitabu Sab'atun min as-Salaf ukurasa wa 28. Kitabu ni cha Murtadha Muhammad al-Husaini an-Najafi. Asema haya maneno kwenye muqaddima wakati wa msifu Mtume, ni makamu ya kumsifu Mtume. Sikiliza sifa anazomsifu nazo Mtume. Asema wal mubtala bi ashabin qad irtaddu min ba'du Ani dini illa alqalil. Mtume alitahiniwa, katika sifa zake ni kuwa yeye alitahiniwa na marafiki na masahaba ambao kwamba walirtadi baada ya kufa kwake wote isipokuwa wachache tu ndio ambao kwamba hawakurtadi. Hawa ndio mashia. Alafu Aweso atuambia haya ya kutuambia huku kama sikutangaza na kuyatetea na kuyanushuru madhehebu ya kishia ni nini jambo hili. Tusikilize maneno yake mengine.
Kufikia daraja kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni ifrati, haitakikani, kwa sababu masahaba wana hasana. Kumekuja nususi katika Qur'ani, kumekuja nususi katika hadithi imewapa hasana masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wale ambao kwamba kumekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kujulisha kuwa wao wana mapungufu, hawa sawa wasema hayo mapungufu yao yalotajwa, lakini ambao kwamba haikuja dalili kuthibitisha hilo, ujue wana hasana. Sahaba ni udul.
Naam. Hapa maashara almu'minin, huku ni kujuzisha kuwakejeli baadhi ya masahaba. Asema isipokuwa wale wachache ziliokuja nusus kuonesha kuwa wana mapungufu, hawa yajuzu kutaja mapungufu yao. Haya ni maneno ya Aweso. Huku ni kujuzisha kuwakejeli baadhi ya masahaba, na huku ni kumsemea Allah urongo na kumsemea Mtume urongo sallallahu alaihi wasallam, kumsemea urongo kuwa wao wamejuzisha kukejeliwa baadhi ya masahaba. Wa hadha kadhibun wa buhtan. Taib, na huenda upotevu hunu Aweso ameurithi kwa shekhe lake mpotevu aliangamia Ahmad ibn Siddiq al-Ghimari, kama tulivyotanguliza katika juzu ya kwanza ya raddi hini, kuwa huyu bwana anawalaani na kuwakufurisha adad ya masahaba, idadi kadhaa ya masahaba, mfano Muawiya, Abu Sufyan, Abdullah ibn Zubair, Amr ibn al-As na wengineo, anawalani akiwakufurisha huyu Ahmad al-Ghimari. Pengine Aweso hili amelirithi kwake kuwa baadhi ya masahaba inayojuzu kwa kejeli ni hawa, aliwarithi kwa ushekhe lake, au amerithi katika marafidha mashia wanaomsingizia mtume urongo hadithi zenye kujuzisha kukejeli na kutukana masahaba. Wallahu almusta'an. Amma ahlu sunna wal jamaa, aqida yao masahaba hatuwataji ila kwa khairi, na yaliyotokea katika kutofahamiana baina yao tunayanyamazia, hatuyazungumzii, kwa sababu ni ya watu ambao kwamba Allah ametangulia kuwaridhia. Sisi ni nani mpaka tuwazungumzie? Sisi ni nani mpaka tuwahukumie? Allah subhanahu wa ta'ala tawalla amrahum, na Allah subhanahu wa ta'ala radhiya anhum wa basharahum bil janna. Khalas, hadha ili jambo mahkum, sisi hatuna haja kuingilia masahaba. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasallam anasema la tasubbu ashabi. Tayib, na tutaona katika nukulu za ahlu sunna kuwa akida yao ni gani. Alafu na Aweso hii ni ameitaja kuwa isipokuwa wachache yajuzu, tutaiona je ni akida ahlu sunna ama amerithi kwa mashia, kwa marafidha, ama amerithi kwa shekhe lake Ghimari mpotevu aliyeangamia. Naam. At-Tahawi rahimahullah, At-Tahawi al-Hanafi katika kitabu chake Aqidatu at-Tahawiyya asema haya maneno, sikiliza: wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wala nafratu fi hubbi ahadin minhum, tuwapenda masahaba Mtume sallama, wala nufritu, wala hatupiti mipaka, fi hubbi ahadin minhum, kumpenda mmoja katika wao, wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitakasi, hatumtengi mmoja katika wao. Tayib, wanubghidhu man yubghidhuhum, tuwachukia wale wenye kuwachukia masahaba wote bila kutoa hata mmoja. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, tuwachukia wale ambao kwamba wanawataja masahaba kwa mambo yasiyokuwa ya khairi. Taib, sikiliza maneno vizuri haya. Alafu asema wala nadhkuruhum illa bikhair, ama sisi ahlus sunna hatuwataji masahaba isipokuwa kwa khairi tupu, hatuwataji kwa shari masahaba. Wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda ni dini, ni iman, ni ihsan. Bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, kuwachukia masahaba ni ukafiri na ni unafiki na ni tughyan. Taib, uovu. Sikiliza maneno ya Muhammad ibn Abi Zamanain, huyu ni katika ulama wa Malikia. Wa kwanza alikuwa ni ulama wa Hanafia, huyu ni katika ulama wa Malikia. Kwenye kitabu chake Usulu Sunna asema haya maneno, akimnukuu huyu katika salaf, asema qala an-Nadhr, An-Nadhr alisema wasami'tu Aba Qilaba yaqulu li Ayyub, nilimsikia Abu Qilaba akimwambia Ayyub as-Sakhtiyani. Wote hawa ni maimamu. Abu Qilaba amwambia Ayyub as-Sakhtiyani, Ayyub mwanafunzi wa Abu Qilaba, amwambia Abu Qilaba wanzur haula'i ar-raht, waona waangalia hawa idadi ya hawa nani, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, hili kundi la masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tadhkuruhum illa bikhair, usiwataje isipokuwa kwa khairi tupu.
Huyu Ayub Sikhtiyani aliyepewa ni wasia, sikiliza maneno yake. Aendelea Ibn Abi Zamanain akimnukuu Ayub mbeleni, asema qala Ayub Sikhtiyani, Ayub asema haya maneno, waman ahsana thanaa ala ashabi rasulillah faqad bari'a min an-nifaq, atakaye kuwazungumzia vizuri masahaba Mtume sallam, huyu amesalimika na unafiki. Waman yantaqisu ahadan minhum, atakaye kuwatia kejeli mmoja tu katika masahaba, Aweso tuambia isipokuwa wale, yani ni idadi kadhaa ya wale ambao kwamba wajuzu kuwazungumza kiubaya. Ibn Abi Zamanain akimnukuu Ayub Sikhtiyani anasema atakayemtia toa na kumzungumza vibaya sahaba mmoja tu, sikiliza hukumu yake. Taib, au yubghidhuhu, au akamchukia, li shay'in kana minhu, kwa jambo ambalo kwamba yule sahaba lilifanya, hata kama ni makosa lilimtokezea, akamchukia tu kwa hilo, asema fahuwa mubtadi'un, huyu mwenye kufanya hivi ni mtu wa bid'a, mukhalifun lisunnati wasalafi salih, amewakhalifu, amekhalifu sunna, amewakhalifu wema waliotangulia. Walkhawfu alayhi alla yurfa'a lahu amalun ila samai hatta yuhibbahum jamia, na twamhofia huyo mtu amali yake yoyote isikubaliwe, isinyanyuliwe mbinguni, yani zote zikataliwe mpaka arudi awapende masahaba wote. Taib, wayakunu fi qalbihi lahum salima, wayakunu qalbuhu lahum salima, moyo wake umesalimika na masahaba wote. Taib, maneno ni mingi sana, nilikuwa nimenukuu, lakini kulingana na wakati nitafupisha. Huyo ni ulama katika wa Malikia. Katika ulama wa Shafi'ia, Al-Muzani mwanafunzi wa Imam Shafi'i ambao kwamba anaambiwa huyu ndo amenusuru madhhab ya Imam Shafi'i. Sikiliza, yani ya kifiqhi. Al-Muzani kwenye kitabu chake Sharh Sunna asema طيب, wayuqalu bifadlihim, tunafaa tuzungumze, tunazungumza mazuri ya masahaba na fadla zao. Wayudhkaruna bimahasini af'alihim, wanatajwa kwa mambo yao mazuri, matendo yao mazuri. Wanumsiku anil khawdhi fima shajara bainahum, yaliyotokea baina yao miongoni mwa sintofahamu tunanyamaza, hatuzungumzii kabisa. Fahum khiyaru ahli al-ardhi ba'da nabiyihim, wao ni wabora katika watu wa ardhi baada ya mtume, wabora ni masahaba kiujumla. Taib, hata yule sahaba duni wa chini, yani si duni kulingana na sisi, yani ukimlinganisha na masahaba wenzake yeye wa daraja ya chini, lakini huyu ukimlinganisha na waliobakia wote katika umma Muhammad ni bora kuliko wote, kama utakavyokuona kwenye maneno ya Imam Ahmad yatakayofuatia. Taib, alafu endelea asema irtadahum Allahu jalla wa azz linabihi, Allah aliwaridhia wawe ni marafiki wa mtume wake. Wa khalaqahum ansaran lidinihi, na aliwaumba wawe ni wenye kunusuru dini yake. Fahum a'immatu ddin, wao ni maimamu wa dini hii, wa a'lamu almuslimin, na ni viongozi wa Waislamu. Farahmatullahi alaihim ajma'in, wote Allah warehemu, hakuna kutoa hata mmoja. Eti huyu imekuja hadithi kuonesha mapungufu yake, eti huyu la, abadan, huu ni upotevu na utoevu wa nani? Wa Aweso ametuletea. Taib, sikiliza Imam Ahmad kwenye Usulu Sunna asemaje, na yeye huyu ni kiongozi wa nani? Madhhab ya Hanabila. Haya ni madhhab fiqhiyya, lakini wote ni manhaj moja na madhhab moja kwenye aqida. Lidhalika maneno yao yote yanafanana kwenye masala hii ya sahaba na masala yaliyobakia katika masaili ya aqida. Asema Imam Ahmad kwenye Usulu Sunna, fa adnahum suhba, yule mwenye yani usahaba, msahaba mwenye daraja ndogo sana, afdalu min alqarni alladhi lam yarawhu, ni mbora yeye peke yake kuliko karne ambayo kwamba haikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, haya ni maneno ya ahli sunna, sikiliza vizuri. Walau laqu Allah bijami'i al-a'mali, hata hawa waliokuja baada ya masahaba akakutana na Allah kwa amefanya amali za khairi zote, yule sahaba wa chini ni mbora kuliko wao wote. Hadha huwa, maneno ni marefu, nitakomea na hapo. Anayetaka arudi kwenye vitabu atapata kiukamilifu. Al-Imam Al-Humaidi, Abu Bakr Al-Humaidi, kwenye kitabu chake Sharh Usul Sunna asema haya maneno, falam nu'maru illa bilistighfari lahum, hatujaamrishwa isipokuwa kuombea masahaba maghfira, hilo tumeamrishwa. طيب, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana walladhina rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, tumeamrishwa tuombee maghfira peke yake, hatukuamrishwa kutaja maovu yao au kutaja upungufu wao au kutaja ikawa yani kudai kwa yako na kuyataja, hatujaamrishwa mambo hayo. طيب, alafu endelea asema faman sabbahum au tanaqasahum, atakayewatukana au akawataja akawatia dosari na upungufu, au ahadan minhum, au hata mmoja katika masahaba. Sikiliza maneno. Taib, hakuna kuvua eti baadhi ya masahaba, eti la, hata mmoja katika masahaba atakayefanya hivyo falaisa ala sunna, huyu hako kwenye sunna. Taib, Aweso kwa hilo ulilitaja, anta lasta ala sunna, na kwa mengine ulionayo. Kwa hivyo urudi kwenye sunna. Naam. Taib, maneno mengi sana. Al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim Anukuu kwenye kitabu chake Aqidatu Raziyain kuwa babake na khali yake Abu Zur'a, babake Abu Hatim na khali yake Abu Zur'a walinukuu kutoka kwa ulama wote wanaojua kuwa hii ndio aqida yao. Masahaba hatuwataji isipokuwa kwa wema wote kiujumla. Taib, nayafupisha sahihi ni mengi. Naam. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo yaliyopokewa kutoka kwa ulama wa ahli sunna. Hakuna kuvua yote kama sahaba, na hili ndilo la Aweso atuambia, isipokuwa wale ambao kwamba zimekuja nusus haya yajuzu ku. Na ni gani nusus gani zinazotajia ikiwa si nusus uliozirithi kutoka kwa Ahmad al-Ghimari potevu, au nusus uliozirithi kutoka kwa Mashia? Wallahu almusta'an. Naam, tusikilize maneno yake alafu tuendelee kumjibu.
Asema yule bwana, nimeishi katika hai mtaa wa Sayyida Zainab, yani mtaa mzima umeitwa kwa jina lake pale alipozikwa. Nimeishi miaka 20 hapa, alhamdulillah, hakuna hata siku moja ninaingia katika kaburi lake kumzuru. Yani aona ni mankaba, aona ni jambo kubwa amelifanya, anaona hiyo ndo tauhidi. Maskini wallahi, hajui kuwa Sayyida Zainab hajamtaka aslan. Wallahi angemtaka ndo angemuita, hajakutaka shekhe. Mwenyezi Mungu atuambie, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt. Mwenyezi Mungu ataka kuepushia uchafu. Yaani ukijiona umeepushiwa na Ahlul Bait Rasulullah, ujue ni mchafu. Ukijiona umewekwa kando, una miaka 20 hujamzuru, ina maana wewe mchafu, ndio maana umewekwa mbali na wao.
Naam, tumesikia hayo maashara almuslimin. Taib, kuwa eti hakuenda kumzuru kwa sababu ya yani almuhimu, yani maneno ni ameyataja ni kwa sababu kulifanya hili jambo kulikuza kubwa, lakini almaruf maashara almuslimin ni kuwa kabri ya Zainab radhiyallahu anha wa rahimahullah iliyoko Misri ni kabri ambayo kwamba kuna dharikh, kaburi lililojengwa na ndani yake kuna shirkiyati zinatokezea nyingi, kuabudiwa Zainab, kuombwa Zainab, shirki chungu mzima na khurafat. Na nataka kuhakikisha ili asearch tu kwenye YouTube atapata haya mambo yote. Andika kabru Zainab fi Misr utaona. Haya ndiyo yaliyowafanya watu wasiende kuzuru makaburi ya hawa watu endapo watakuwa wako kwenye miji ile. Wasiende kuzuru. Kwa sababu gani? Utaenda ukute shirki, utaenda upate khurafat, utaenda uudhiwe, utaenda uone shirki ushindwe kuikanya au uikanye udhuriwe, wa hakadha. Kwa hivyo haya ndio yaliyofanya watu waende wakose kuenda, si eti kwa sababu hawataki kumdhuru Zainab au na wengineo miongoni mwa salihin, abadan. Amelinukuu kwa sababu ataka kulifanya hili jambo ni kubwa na kuwadanganya, kuona watu waonekane wengine ni waovu. Hadha huwa taib. Na ni kama alivyonukuu maneno yeye hapo mbeleni kama atakavyokuja kuyataja kutoka kwa Ali ibn al-Hasan aliposema, ayuha nnas ahibbuna hubba al-islam, tupendeni mapenzi ya Kiuislamu. Fa wallahi ma zala bina ma taquluna hatta baghadtumuna ila nnas, hamkuacha kutusemea haya mnaotusemea ya kutukuza, kutuadhimisha, kutupandisha daraja ya zaidi tunayostahiki, mpaka watu wakatuchukia. Na hivi hivi tunawaambia kwa kuwa nyinyi ndio mmefanya watu waone haraj kuyazuru makaburi ya hawa kwa yale mnaoyafanya makaburini na shirkiyat na khurafat, mpaka mkafanya watu wanadhikika, hawawezi, wataka kwenda kuwazuru lakini hawana nafasi wala hali ya kwenda kuwazuru kwa zile shirkiyat zinazokuwa kule. Taib, zuruni makaburi ziara ya kisheria. Taib, yaheshimuni makaburi heshima na ihtiramu ya kisheria. Msiyafanye makaburi ni maabid, sehemu za kuabudiwa au sehemu za kuombwa wahakadha, na sehemu za kufanya shirkiyat. Naam, ama kusema kwa kuwa Sayyida Zainab hajamtaka, angemtaka angemuita, hadha adhim, wallahi ni jambo adhim sana, ni jambo ovu kubwa sana hili. Zainab amekufa sasa, ni kama maiti wengine wamekufa, hawawezi kutoa sauti kumuita mtu. Kusema hajakuita, angekutaka angekuita. Hadha, hii maana yake nini? Ni tasarruf na qadar, kwa kuwa yeye akitaka mtu khalas hutasarraf, yule mtu akaja, kama wanavyosema masufi, auliya wanafanya tasarruf fil kaun, wa tasarruf fil kaun ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah akimtaka mtu sehemu fulani huleta kadari yake ikamleta ule mtu paka hapa, humpangia ule mtu akaja akatoka sababu mpaka akafika paka pale anapomtaka. Taib, hii ni ya Allah peke yake, si yoyote katika viumbe anayeweza kufanya hili, Allah peke yake. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu Musa, amwambia falabithta sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, ulikaa ahli Madyan miaka, tulipokutaka sehemu fulani tuje tukuteremshie wahi, tulikupangia asbabu mpaka ukafika paka pale. Allah ndo humpangia mtu. Ama kwa kuwa aliyoko maiti kaburini akimtaka mtu humleta, la abadan. Ha, Hili si jambo kumthibitishia sio kwa Allah jambo hili, hadha shirkun wa kufrun billah, ambayo kwamba mtu lao atakufa nayo Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe na hili. Naam. Ama kauli yake kusema kwa kuwa inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, ni kuwa kuitafsiri hivi ingekuwa wewe ukijiona wewe huzuri ahlul bait basi jueni rijs. Hii ni tafsirun birra'i wa tafsirun bil hawa, ma yajuz, hadha amrun qabihun, alitakaniwi ilifanywa jambo ovu sana hili. Naam, sikiliza ulama wanavyozungumza kuhusu kutafsiri Qur'ani kwa rai. Ayub as-Sakhtiyani, imam katika maaimma wa ahli sunna, imam katika aimma salaf, aambiwa na Abu Qilaba kuhusu jambo la kutafsiri. Abu Qilaba amwambia Ayub, amwambia ya Ayub, haya ametaja nani? Ibn Abi Zamanain kwenye usulu sunna yake. Ya Ayub, ihfadh minni thalatha, hifadhi kutoka kwangu matatu. Tayib, la tuqa'id ahla al-ahwa, usikae na watu wa bid'a, wala tasma' minhum, wala usiwasikilize chochote watu wa bid'a, wala tufassir al-Qur'ana bira'yik, usifasiri Qur'ani kwa rai yako. Abu Qilaba mwambia Ayub as-Sakhtiyani, imam min a'immati ahli sunna, kisha mwambia fa innaka lasta min dhalika fi shay, wewe huko kwenye hilo, yani hustahiki kuzungumza kwenye Qur'ani kwa rai, takuwa wewe Aweso. Yani hii tafsiri umeitoa wapi sasa? Sikiliza tafsiri ya mufassirin, tafsiri ya sahih asemaje? Tafsiri ya sahih rejelea kwenye tafsiri at-Tabari, tafsiri al-Baghawi na nyinginezo. Tafsiri ni gani? Wanasema ar-rijsu ni asu, ni uovu, walfahsha na machafu, wadanas mambo machafu, alladhi yakunu fi ahli al-maasi, yanayotokea kwa watu maasiya, yani maasiya, wal-ithm na madhambi, tayib, ambayo kwamba Allah ameyakataza, wa amalu shaitan, amali anazoziamrisha shaitan, hizi ndio rijs. Tayib, yani hii ndio rijs asiyoyaridhia Allah, ndio rijs. Allah subhanahu wa ta'ala kuambia ahlul bait, inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa, yani hizi sheria aliyowapangia kwenye hii aya, ya nisa an-nabi lastunna kahadi minan nisa in ittaqaytunna fala takhdha'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, msikizungumza msizungumze na sauti ya kulegeza au sauti ya kuregea, yule mwenye maradhi kwenye nyoyo zake akatamani. Tayib, alafu Allah ambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, kaeni majumbani msijipambe mapambo mkatoka na kama vile jahilia walivyokuwa. Hizi ni sharai Allah anawaamrisha akiwakataza. Tayib, waqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu, simamisheni sala, toeni zaka, mtieni Allah na mtume. Maamrisho na makatazo haya yote kwa nini Allah anawaletea? Ili Allah awakinge na uchafu, msiingie kwenye maovu, msiingie kwenye madhambi. Hilo tafsiri ya nani? Ya ulama. Al-Alusi kwenye kitabu cha tafsiri yake Ruhul Maani asema hii ni aya istinafun, inma yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt. Allah ameanzisha hapa ubainifu, istinafu bayani, istinafun bayani ni ubainifu uliokuja kubainisha nini? Mufidun ta'lila amrihinna wa nahihinna, unaotufidishia sababu ya Allah kuamrisha na kuwakataza. Nayo nini? Asema ni haya nini? Kuwaepusha na rijs. Nini ar-rijs? Sema war-rijsu fil asli ash-shay'u al-qadhir, ni kitu kichafu. Taib, wa urida bihi, hapa yakusudiwa nini? Wa urida bihi huna, taib, nini? Inda kathir, kwa wengi katika mufassirin, adhambu majaza, yani dhambi. Allah amewaletea haya sheria yake hii ili awaepushe na dhambi. Mkifuata sheria ya Allah mtaepukana nini? Na madhambi. Hii ndio tafsiri ya sahih. Tusikilize haya maneno yake mengine.
Ndio atakushika mkono siku hiyo kupeleka kwa babu yao kapate shafaa. Utawatafuta wewe, wakimbie hapa, lakini siku hiyo utawatafuta wallahi.
Taib, maashara almuslimin, tumesikia hapo hiyo kauli aliyozungumza kuwa ahlul bait ndio watakushika mkono wa kupeleke kwa mtume kesho yaumul qiyama kwa shafaa. Hadha batilun batilun batilun, hii ni batil. Kwanza taka tufahamu shafaa ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si milki yoyote katika viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala asema au kabla hapo yaumul qiyama hakuna mtu ataweza kumshika mwenzake mkono au yani kuwa na amri yoyote ya mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala asema yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku hiyo amri yote ni ya Allah, hakuna nafsi itaimilikia nafsi mwenzake chochote. Tayib, na shafaa au siku hiyo manabii wenyewe, manabii wanasemaje? Nafsi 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 nafsi. Aweso atuambia ahlul bait watakuwa huyashika wale watu wakawapeleka. Manabii wasema kila mtu nafsi yangu nafsi yangu. Tayib, naam. Na shafaa yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayemiliki shafaa yoyote katika viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardh thumma ilayhi turja'un. Shafaa ni milki ya Allah yote, na Allah subhanahu wa ta'ala yawmul qiyama hakuna yoyote atasimama kumtetea yoyote isipokuwa apewe idhni kwanza. Yani Allah muidhinishe fulani, zungumza, taib, tetea, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni.
Nani atatetea mbele ya Allah isipokuwa kwa idhni ya Allah? Mpaka Allah ampe idhni. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, hakuna atakayetetewa apate shafaa ya mtume au shafaa ya wale wenye kuomba kutetea watu, hakuna atakayepata isipokuwa yule atakayeridhiwa na Allah, achaguliwe na Allah. Si Ahlul Bait au wachague na washike mikono wapeleke, la, Allah ndo awachague, Allah awaridhie, hao peke yao ndo watapata shafaa. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala yashfa'una illa liman irtadha, wenye kutetea watakoidhinishwa kesho yaumul qiyama watetee hawa, hata hawa watawatetea wanaowataka au wanaoletewa na Ahlul Bait kama wanavyodai Aweso, la illa liman irtadha, isipokuwa wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Tayib, naam, wa hum min khashyatihi mushfiqun, wote wenye kutetea na kutetewa wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wanajihurumia nafsi zao wenyewe. Iwapi nafasi ya kumtukua mtu mkono kumpeleka? Wallahu almusta'an. Naam. Kwa hivyo anayetaka shafaa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, si kuitarajia kutoka kwa Ahlul Bait au kuitarajia kutoka kwa Mtume, ya Rasulullah nipe shafaa, kumwomba. Hadha shirkun billah abadan. Mtume haimiliki shafaa, ataidhinishwa na ataambiwa mtetee fulani na fulani. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumuidhinisha Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kusema wewe utetewe. Mwambie Allah, nijalie mimi ni miongoni mwenye kupata shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ndio inastahiki. Naam, maneno yake tuendelee nayo.
Na maulama wakubwa salaf ndio waliotupigia mifano mikubwa ya taalluq, kufungamana na Ahli Baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Zur'a Ar-Razi katika maulama wakubwa wa hadithi. Abu Zur'a Ar-Razi alipokuwa anakaribia kufa alitoa wasia, akawaambia nikifa nizikeni katika madkhal ya kaburi ya Musa al-Kadhim. Wana ile njia kuingiza katika kaburi pale alipozikwa Musa al-Kadhim, na mimi nizikeni karibu na pale. Angalia taalluq mpaka baada ya kufa atakakuwa karibu na wao. Alafu aambiwa namuandika katika kaburi langu wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasit.
Naam, tumesikia hiyo maashara almuslimin, hayo madai kutaja kisa cha Abu Zur'a kuwa alihusia akifa azikwe kwenye miguu ya Musa al-Kadhim na aiandikwe kwenye kaburi lake hiyo aya. Hii ni urongo na ni kumzushia Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah. Abu Zur'a katika a'immatu salaf, ni ulama ahli sunna aljamaa waliotangulia, waliokuwa ni muasirin na Imam al-Bukhari na Abu Hatim na wengineo. Tayib, Abu Zur'a kisa chake maarufu kwa kufa kwake, ukirudi kutubu tarajum na kutubu tawarikh utapata ni kisa cha nini, cha hadith ya kumfanyia talqin alipokuwa yuwafa. Tayib, alipokuwa yuwafa Abu Zur'a kwenye sakaratul maut, ulama muhaddithin wamekusanyika hapo, wanataka kumlakinisha la ilaha illa Allah, wanamuonia haya, huyu ni mkubwa wetu, ni kibar muhaddithin. Tayib, wakasema tutumie mbinu nyingine ya kumlakinisha. Wakawa wanafanya mudhakara hadith hii ni man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sema hadathana fulan hadathana fulan. Ikifikia sehemu fulani mtu hushindwa kuendelea kuiona hali ya Abu Zur'a ilivyokuwa ngumu. Tayib, anashika mwingine anashindwa kuendelea. Abu Zur'a alivyotambua hilo akaanza yeye isnadi ile kuitaja, akaja mpaka kufika kwa Mtume sallama kusema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Tayib, akakata roho kabisa. Hicho ni kisa cha Abu Zur'a cha kufa kwake kilichotajwa. Ama huyu kisa hicho cha kuzikwa katika miguu ya Musa al-Kadhim na kuandikwa kwenye kaburi wa kalbuhum basitun dhira'ihi bilwasid ni cha nani? Sikiliza, rudi kwenye kutubu tawarikh utapata. Tayib, kisa hichi kutubu za tawarikh za Mashia na za Ahlu Sunna zote zimeafikiana kutaja kwa huyu bwana aitwa Al-Husayn ibn al-Hajjaj An-Naili Abu Abdullah Ar-Rafidhi Al-Khabith. Ni jirafidhi hizi, jirafidhi hili Al-Husayn ibn al-Hajjaj An-Naili. Tayib, aliyekufa mwaka 391. Tuangalie vitabu vya Kishia kwanza vinaonasibisha kisa hichi kwa huyu Mshia. Kwenye A'yanu Shia, kitabu cha Muhammad Amin Najaf, Shia huyu, katika mjalad wa 5 kurasa 427 elezea asema kwa tarjama ya huyu Rafidhu Al-Husayn ibn al-Hajjaj, asema tuwfiya fi 27 min Jumada athaniya, alikufa katika tarehe ya 27 Jumada athaniya mwaka huu 391 bimantiqatu an-Nail. Mantiqa hii ni sehemu inaitwa an-Nail. Tayib, alafu asema wadufina ala rijlai al-Imam al-Kadhim, alizikwa kwenye miguu, yani kulingana na miguu ya kaburi la nani? Al-Imam al-Kadhim, ni Musa al-Kadhim. Tayib, bimadinati al-Kadhimiyya, kwenye mji huu al-Kadhimiyya. Wa kutiba ala qabrihi wa kalbuhum basitun dhira'aihi bil wasid, ukaandikwa kwenye kaburi lake. Hii ni aya. Tayib, mwingine atueleza kwa kuwa hilo lilifanywa kwa wasia wake mwenyewe, naye pia ni mshia huyu Jawad Shabr ar-Rafidhi, kwenye kitabu chake Adabu at-Taf Au Shuara al-Husain, ukurasa wa 157, asema wahumila, yani al-Husain ibn al-Hajjaj an-Naili, wahumila ila mashhad al-Imam, akabebwa akapelekwa ila mashhad al-Imam Musa al-Kadhim, kwenye sehemu alipozikwa Musa al-Kadhim, mashhadi yake. Wadufina fihi, akazikwa hapo. Wakana awsa, alikuwa amehusia al-Husain ibn al-Hajjaj an-Naili, amehusia nini? An yudfana hunaka bihidha'i rijli al-Imam, kulingana na ile miguu ya nani, kaburi la al-Imam, amehusia azikwe hapo. Wayuktaba ala qabrihi, na alihusia iliandikwa kwenye kaburi lake, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid. Tayib, na hiyo aya alihusia iandikwe. Tayib, vitabu vya Ahlus Sunna vinanasibisha hichi kisa kwa huyu bwana Al-Husain. Tayib, vyote, lakini nitawatajia baadhi, yani tawarikh zilizomtaja huyu bwana zote zimenasibisha hichi kisa kwake. Angalia At-Tarikh al-Mu'tabar fi Anba'i man Ghabar cha Abdurrahman al-Maqdisi al-Hanbali. Angalia Shadharat al-Dhahab fi Akhbari man Dhahab cha Abdul Hayy al-Akri al-Hanbali. Angalia Tarikh Ibn al-Wardi. Tayib, na zinginezo utapata hayo. Naam, huyo ndio bwana kinanasibishwa kiswa hichi. Haya ndio mapenzi ya kikwao. Taib, kwa kuzikwa kwake, la abadan, haya si mapenzi hata ukazikwa. Lakini mapenzi ya Ahlul Bait ni kuhifadhi wasia wa Mtume sallam kwa Ahlul Bait, kuwapenda mahaba ya Kiislamu, tena wale waliokuwa mustaqimin, kwa sababu hakupata sharaf isipokuwa kunasibiana na Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam sharafu yake ni utume. Taib, kwa hivyo anapokuwa hajafuata ule utume na manhaj na sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, vipi apate sharafu? Lidhalika katika halaka ya kwanza tulitaja maneno Ibn Kathir kwa kuwa ni wale almustaqimina min ahli albayt. Tayib, na wengineo miongoni mwa ahli sunna ulama. Tayib, almuhim, mapenzi ya salaf ni mapenzi ya kiuhakika. Haya mapenzi ya kijuujuu ya kimakosa makosa hayalingani na salaf. Hata ukataka kuyanasibisha kwa salaf, tutaona kuwa ni akina nani, kama tulivyoona kuwa ni Al-Hussein huyu Ar-Rafidhi. Tayib, huyu Ar-Rafidhi kiuchache tu tumalizie na haya maneno ya nani, Adh-Dhahabi kumzungumzia huyu bwana. Umuone huyu bwana, je, ni qudwa wa kuigizwa kwenye hili lake ama ni qudwa kwako tu peke yake Aweso? Sikiliza, asema Ibn al-Hajjaj Abu Abdullah al-Husayn al-Baghdadi, huyu bwana ndio alihusia hiyo aya kama tulivyomuona. Shairu al-asr, alikuwa ni mshairi yeye wakati wake, mshairi kweli. Tayib, wasafihu al-udaba, lakini mpumbavu katika watu walioshughulika na mambo ya lugha, mpumbavu, safih. Wa amiru al-fuhsh, ni kiongozi wa uchafu. Huyo ndio mtu wa kuigizwa Aweso. Tayib, wa kana shi'iyan raqi'an, alikuwa ni jishia jipumbavu. Majinan mazahan, jitu la kupenda utara na yani mambo ya uchafu uchafu. Tayib, la kupenda mzaha mwingi. Tayib, hajaan, la kutukana tu, la kutusi. Huyo ndio mtu unatuambia kwa kuwa ni kiongozi. Salafu walikuwa wakipenda Ahlul Bait, wametupatia mifano, ukatutajia hichi kisa ukakinasibisha kwa Abu Zura. Tayib, ili watu wadanganyike, lakini kisa cha huyu bwana, sikiliza hali yake iliyo. Naam. Tayib, mkitaka mifano ya Ahlus Sunna kuhusu kuwaheshimu na kuwapatia haki zao Ahlul Bait zimejaa kwenye kutubu ya khimaya, hataji tupatie mifano za Mashia na Marafidhi. Naam, maashara almuslimin, tutakomea hapo, tutaendeleza katika sautia ya tatu kumalizia uchafu wake Aweso katika hini aliyoitoa Madrasat Ahli Sunna. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.